Kitendo cha kumkamata Riggy G, I want you to know, Kenya kwisha, Kenya kwanza. Tutatoka katika kila pembe, tutaenda tuwafukuzeni. Why do you want to go ahead? Kwa nini mnataka kwenda nyumbani hata kabla ya uchaguzi? Mkijaribu kumshika Riggy G na hii mlima yote na Mount Kenya South, tuamuke tuseme muende nyumbani, mtaenda. Wataenda, wataenda. Wangapi akimshika Riggy G wataenda nyumbani? So mambo ya matisho, wachaneni na matisho. Follow whatever you are able to do in terms of following the Constitution. Unfortunately for you, Mr. William Ruto, you swore to uphold the Constitution of Kenya. You swore, I must remind you, to uphold the Constitution of Kenya. And some of the things you are trying to do together with your fellow administrators in this failed administration are clearly anti the Constitution and they are impeachable offenses. Na haitakoma hapo impeachable offense. It can even go to the International Court of Justice. Kumbukeni, kumbukeni, tulisema this nonsense about abduction lazima ikome. We are repeating it from here, nikiwa nyumbani. Ni lazima mkomeshe abduction. Na kama mnaomba msamaha, uwe realistic. You cannot give conditional apology. Conditional. Malala ameongea juu ya jambo hilo vizuri sana. Hatujasikia tangu Raila na Ruto waungane. Wale vijana Rex Masai tulimzika pale Machakos. Kama wazazi wake wamelipwa angalau ridhaa. Alipigwa risasi na askari wa polisi. Askari wetu wa polisi kabla ya kutupa tear gas, nataka unisikilize because wewe ni mwananchi wa Kenya. Kabla ya kutupia Riggy G Wamalwa na wenzetu tear gas, kwanza angalia tu your payslip. Ukiangalia hiyo payslip yako, ukiangalia hiyo payslip yako, na kama wewe ni mwananchi wa Kenya, utajaribu utoe grenade, useme, ai, imekataa, itaitapokea huko. Because you must also do justice to yourself and to your fellow citizens. Wangapi ananiunga mkono? Basi mimi nataka kutangaza, nimekuja hapa kuomba ruhusa niende safari. Nikirudi hapa nitarudi na ile nitakuwa nimepata. Na kuna visa nyamwe yu twasiane lilikite mana yu nyamoto imeadha mukuthu eto umeadha kate umeadha nyamwe nelekie kande neleleka ano kwaja ilelekie koko yolo nange mulilikania mbaitu kyo kyathi kya ngune ba lakini kyathi kiu kite namba kwithiwa ethĩwa ndwĩ na kipande. Gen Z milioni 9 wapate ID. It is their right. Na ukipata ID, register immediately. Hata mimi nataka niseme hii mambo ya IEBC, kwa sababu tunaona wanataka kutafuta njia, hatutaki watumie hiyo kama excuse. Tunataka IEBC in place as soon as possible. Ndio vijana sasa wachukue, wakichukua ID wachukue kura, na tutasema kuwe na new voters register. Wangapi wasema lazima register iwe mpya? Hiyo voters register itakuwa na vijana wa Kenya wote ambao wamedhulumiwa na serikali ya Ruto, na wao watakuwa mstari wa mbele. Hivyo vituo vya kupiga kura 20,000, kila kituo kitasimamiwa na mwana Gen Z ambaye tunajua hawezi kuongwa na walimu. Out of the 20,000 polling stations, tunahitaji 2 faithful agents ambao hawezi kununuliwa hata ukiletwa ni milioni 1. Yaani kwa hao jamaa kuunda serikali tunahitaji only 100,000 Kenyans who are committed. Gen Z, mko tayari? Vijana hoye!
Vijana power! Kenya power! Mungu alinde. Sasa simameni tumkaribishe ndugu Riggy G